Asalamu alaikum. Mheshimiwa Mufti, naweza nisiwe na maneno mengi ya kuongea leo kwa sababu nimejawa na furaha sana. Kwa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa uhai na afya njema na kupa safari nzuri ya kufikisha hapa. Nafahamu safari zako zilivyokuwa ndefu, na umetoka safari ya nje umeenda Tanga, na kwa uchovu uliokuwa nao bado umeguswa kuja kufanya jambo hili. Sisi wana Kyerwa na Kagera tunasema alhamdulillah na tunakushukuru sana. Lakini chukua fursa hii kuwashukuru mashehe. Nimeona washehe wa mikoa Mwanza, Geita na wapo hapa pamoja na wana Kyerwa. Leo hii tutatuwekea jiwe la msingi kwenye msikiti huo. Tumeshapata mawaidha mengi kabla hujafika. Sheikh Maalim Othman ametupa, Sheikh wetu wa mkoa wa wilaya ametupa mawaidha mema sana, lakini najua tutapata mengi kutoka kwako vile vile. Sisi kwa wilaya ya Kyerwa na pengine mkoa wa Kagera, huu utakuwa ni msikiti wetu mkubwa sana. Nilihojiwa sana na mkuu wa wilaya, shehe wa wilaya, akiomba msikiti huu uende wilayani. Na mimi nikamwambia Waislamu wengi wako maeneo haya, tukianza kwenda wilayani kidogo ni pazuri, lakini Nyakatuntu ni pazuri zaidi. Akanikubalia kwamba tuweke hapa, na mimi nikasema ukiwa hapa Nyakatuntu basi kila dua itakayosomwa zitawagusa Wakagera wote na Watanzania wote. Nimejaa na furaha kwa sababu sina budi kuwashukuru wale ambao wanatuwezesha kufanya hili. Pamoja na urafiki, lakini jambo hili wamefanya ni jambo kubwa sana. Ndoto yetu ni kuona umekamilika, na inshallah kwa kudra za Mwenyezi Mungu na kuwepo wako utafanikiwa katika hili. Maelezo mengi ya msikiti huu nitapenda yatolewe na Alhaji na timu yake ile. Huu msikiti umechorwa na wataalamu kutoka Dar es Salaam, na nakumbuka Mheshimiwa Mufti, nilikuja nyumbani kwako kusalimia wakati tunakunywa chai, nikamwambia na hamu sana kwa msikiti nyumbani, lakini sina wachoraji. Kanipa shehe wetu ambaye amechora msikiti wa Morocco kama sikosei. Hakuja, ana safari ameenda Tanga. Alipokuja hapa kuchora msikiti huu, kwa ramani kuonekana mkubwa sana, lakini ramani ikawa imeshakamilika, mpaka mwenyewe nikauogopa kabisa kama nitauwezaje. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu kidogo kidogo tunapata wahisani ambao watatusaidia kufikia jambo hili. Na imani leo hii wapo Waislamu wengi wamekuja hapa na wapo marafiki wengi wamekuja kutoka Dar es Salaam. Inshallah najua hawatatuacha, watatushika mkono vile vile, kwa sababu wataona tunaendelea ujenzi huu. Sasa maelezo mazuri ya msikiti, ningependa nimkaribishe injinia, kuna mtu amekaribishwa kuongea, atoe ufafanuzi mkubwa wa msikiti huu na huduma zitakazopatikana hapa. Lakini lengo kubwa na kilichonisukuma Mheshimiwa Mufti, hii sehemu ni wazazi wetu. Kuna mzee wetu mmoja anaitwa Alhaji Saidi Chamani. Kwake alikuwa anakaa nyumba pale, lakini eneo hili lote la kwake. Na hii eneo alijenga msikiti miaka mingi ya zamani. Ndio ulikuwa msikiti wetu mdogo hapa.
Ulikuwa mdogo lakini ulikuwa unatosha sisi Wanakyerwa Wanyakatuntu wote tunasali hata nje, na siku ya Idi tunakusanyika familia nzima kusali hapa. Sasa Alhaji Saidi Chamani pamoja na kaka yake mwingine Alhaji Hamidu shatangulia mbele haki, ambaye alikuwa na nyumba ile pale. Tuombe kwa Mwenyezi Mungu wapumzike kwa amani. Baada hapo msikiti ikawa mingi hapa katika eneo letu la Kyerwa na hasa Nyakatuntu. Tukawa na huu, tukapata mwingine karibu na nyumbani, tukapata mwingine karibu na kule stendi Bushongore. Jambo moja ambalo lilikuwa linanipa taabu mimi, tukija kwenye sehemu ya dua, wote ni ndugu zangu na wote ni Waislamu wazuri, ningependa kusali nao siku moja sehemu moja. Ikifika sala ya Ijumaa tukaswali, nauliza swali moja, unasali kwetu au twende juu? Sasa lazima nitenge nafasi ya kusali misikiti zote tofauti tofauti ili kuonyesha ukarimu na ukaribu kwa Waislamu walioko hapa. Lakini mimi nikaendelea kuhoji kwamba tunaweza kuwa na misikiti mingi midogo midogo kwa swala za kawaida, lakini tuwe na msikiti mmoja wa kuweza kuhifadhi Waislamu wote sehemu moja. Swali ikawa tuweke wapi msikiti? Naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya familia hii, lakini kwa niaba ya Alhaji ambaye ni mtoto wa Alhaji Saidi Chamani, Alhaji Bya Mungu, nimetumia jina la nyumbani ili nitoe maana yake nini. Amesema yule bwana pale yule pale nyuma, alihifadhi eneo hili kwa siku zote, na akasema eneo hili ni eneo la msikiti, tuko tayari kulitoa kwa ajili ya msikiti kwa Wanakyerwa. Kwa wengi mnafahamu, kwa wazazi wakishatangulia mbele haki, kila nafasi huwa ni fursa. Wangeweza kunyang'anyana eneo hili ikawa eneo lao, au wakasema na mimi najenga hapa kwa sababu sina sehemu ya kujenga. Lakini Allah ameongoza, ameendelea kulinda imani kubwa ya mzee wao ambaye alikuwa ni mzee wetu hapa, ametupa eneo hili na imekuwa ni mali ya msikiti wala sio mali ya familia. Sasa kupitia katika jambo hili, mimi nikawa nasema na mambo mengi ya kufanya nyumbani kwa kile nitakachokiweza kupitia marafiki. Kwa nikawa nimetengeneza foundation inaitwa Abdul MAJID NSEKELA Foundation. Ina malengo mengi, ina malengo kama 8. Hili ni mojawapo kubwa linaloniongoza, imani kubwa. Lakini hili kwangu, na amesema sana wakati hujafika shehe wetu Maalim Othman, kwamba kizazi kinalelewa na kinaandaliwa kuwa kizazi chema kinapopata elimu bora na malezi bora, na hasa malezi ya imani ya dini. Hata dini zote ile, kwa mtu yote ambaye amesoma dini lazima anakuwa ni kijana mzuri na anajua umuhimu wa jamii. Kwa nikaona jambo la kwanza, tukiwa na kituo hiki cha msikiti, vijana wengi watakuja kuswali hapa, lakini watasoma darasa na watasoma tena elimu dunia. Lakini wakifundishwa vizuri madarasa, watafundishwa umuhimu wa kuwa na nidhamu, kuwa wakarimu, lakini kuwa na vijana wenye maono zaidi. Sisi wengine tumesoma madrasa hapa na maybe imetusaidia sana. Wako kina Sheikh Ham wametusaidia kusoma hiyo, imetupa elimu ya kutuongoza mpaka tunafika tulikofika, ni malezi ya awali. Kwa imani yangu kubwa ni kwamba kizazi cha eneo hili, wilaya hii, wakisoma hapa wakapata elimu bora ya dini, Na baadaye ya dunia tutaelezea, na imani watakuwa wazuri na viongozi wetu wa baadaye, lakini wana familia bora. Hayo ndo maono yangu makubwa. Eneo lingine ni jana, kabla ya tulikuwa na tukio la kufungua uwanja wa michezo kule pale wilayani Kyerwa, na tulipata baraka ya kuwa na mkuu wetu wa mkoa. Lengo kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba michezo ni ajira, ni afya, ni urafiki, ni ujirani, lakini kuwafanya watu wawe bize na vitu vilivyo sahihi. Tumelifanya hilo. Lakini lengo lingine kubwa sisi kupitia hapa, kupitia marafiki, tutapata nafasi ya kuwasaidia wale wasiojiweza, kuwaongoza kwenye elimu kwa kukutanisha na wengine, kutoa misaada ya kusoma. Ni imani ambayo tunayo tunafikiria, kwa sababu kama tumepata wadau tunao wengine huko. Na hivi sasa nashukuru kwa sababu ya msikiti huu inabidi na viongozi baadaye. Tulipata nafasi ya kuchukua vijana watatu kutoka hapa kijijini kwa msaada mkubwa ambao niliupata kwa shehe wetu Sheikh Isa wa Maamuru Dar es Salaam, wako wanasoma kule, na mmoja amefanikiwa kusoma vyote, elimu dunia na elimu ya dini, ambao tunajua baadaye watakuwa viongozi. Na juzi tumekuja hapa na Sheikh Ajibu Salum, wakati tunaswali msikitini pale juu, akaomba Waislamu apate watu wawili wengine awapeleke Oman wapate elimu hiyo warudi hapa. Tunasubiri viongozi wetu wa hapa watatafuta vijana hao wapate elimu hiyo. Yote haya yanafanyika kutokana na imani kubwa na upendo wenu mlionao. Kwa uwepo wako Sheikh Mufti, sisi tunafarijika sana na tunakushukuru sana sana kwa kutupa heshima kubwa hii. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadhamini walioanza. Nitoe rai na nitasema hata pale wadau wenzangu wanaotoka Dar es Salaam, tunaomba muendelee kutushika mkono. Sasa naomba nimkaribishe aliyeandaliwa kuongea shughuli nzima hapa kabla hajaendelea na itifaki. Assalamu alaikum. Nashukuru sana.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.